Kibenge TV.
Hala, good morning. Mimi naitwa James Simba, unaiangalia Kibenge TV. Hii ni yetu sote. Kwa mara ya asubuhi ya leo kumeamkia tukio la kutisha sana jijini Uvira ambayo hatuelewi ni kitu gani kinaendelea. Binti ambaye ameshikwa na watu inasemekana ameiba mtoto. Baki na mimi, baki karibu na Kibenge TV ili ujue mengi yanayoendelea na yatakayoendelea. Chao.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Mheshimiwa, unaweza ukajitambulisha kwa watu wanaokuangalia wakajua wewe ni nani na unafanya nini kwenye hii tukio la asubuhi?
Ndiyo, mimi ni Alexis Bibono Bufreda, president wa jeunesse ya quartier Kakombe. Kwa kweli sisi kama vile wa representant ba jeune, kazi yetu ni kuproteger population na mali yake yote. Na kwa siku ya leo hii umati yote unaona hapa ilikuwa ni tatizo ya binti umoja alikuja kule juu kwa kuambia watu kama yeye wanamtumana akikamata chakula mulupango moja pale juu, na bale batu wakazubaa kidogo kweli, bakatoa zile chakula. Inafanana kuna mtu mwalimpatia raporo kama kuko sake za chakula ziko mle ndani mwa ile nyumba, na wakati wali chakula, ule binti kutoka nje anataka apeleke ile chakula pale pale, muhusika wa nyumba wakapita anatokea yako, bakamwambia ule mtoto, nani akwambia utoe hizi sake nje? Akasema aseme oh, huyu dada ndio sasa kama mnamtumana akikamata hizi sake za ziko. Basi akaonekana ule dada kabisa iko frapper, haiko turu ya kwanza anakamatiwa mwa quartier yetu. Leo ndio troisième tour. Turu ya kwanza ilikuwa ni matelefone kuma kioske, alienda frapper telefone tano kioske moya mwa avenue Virunga hapo juu kwa mzee Kigangu pale, na mu presence yangu mie peke ilikuwa tere, na inawezekana iko na tie telefone zinaandikiwa jina fulani na zile majina zote bakakutana ziko mwa ile kioske na bakampatia ile telefone tano vile vile jina zenye alitaya, akasema yeye ndio mwalitumana wale wakaka wakiwa wamtilie nazo. Me bahati mubaya, wakati ule mtu gisi alikia kufikia wakati banakuya kutafuta bene matelefone pale, bakamukuta ule binti anataka aweke zile telefone ndani ya shakoshi na aondoke. Na pale kweli ule binti angebakiaka pale, lakini nimepiganisha, nilifanyaka intervention ya bazalendo pamoja na polisi jemi likiaka pale, njo tukamprotege tukamtoa pale. Turu ya pili binti alikuya tena anakia mwenzake waseme iko natafuta watu wenye atapeleka kuwapatia makazi sehemu za huko kuzone, na biko nalomba $20 $20, na kweli kabatikaka kunganya wa binti wenzao batatu balikuwa waisha changa plus ya $7. Na wale babinti wakati walikiaka kufika kwenye tuko wakasema sisi tunamshakia huyu binti kuona bieneko natuambia kama atatupatia makazi na zile kazi hatujui kama yeye yuko mtu wa Acted, alisema yuko mtu wa Acted na kule wanamtuma kuko offre ni yuko kule, mimi wanapenda wasaidie population hapa Uvira. Na wakati tulifanyaka mankete tukakutana na ule binti iko frapper, na hii ndio ilikuwa turi ya tatu tena mumemi quartier iko nakia kufrape watu, na njo maana kama uliona sisi tulipiganisha hapa mwana na bajene yetu hapa tumuprotege tumsukumie kwa polisi kule, ni kuonesha wakuu viongozi yetu kama huyu dada tulishampana na kwa turu ya tatu tuko na mpana ku polisi, lakini abako na mkondane wala abako na mfanya hata kitu, biko na mwachilia na narudia tena mwa ile ile meme quartier. Ni ile tuliona kama kitendo kama hiki sie kama vile wa representer ba jeune na population vraiment tuko naona kama serikali yetu nayo iko nachangia kuacha baba watu, il faut ijikaze kama mtu kama huyu tunawapatia naye leo tena naye bampatie kwa punition, bakie mle mcentrale benzo wanamke wako mule na atabakia kwanza vitu nafanya kama haviko vya mzuri.
Hamkufanikiwa kujua ni wa sehemu gani au ni wa wapi hapa Uvira?
Huyo binti anaishi mu quartier Songo, ni wa mu quartier Songo kwa juu turi ya pili wakati tulimkamataka watu ambao walienda fanya sondage anakala kwa mkubwa yake ni wa mu quartier Songo na jina yake wanamuitaka Francine, ndio jina ya ule binti ile. Yeah.
Nakushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Hapa kwenye ofisi ya polisi ambako binti ambaye aliiba yupo, na tunataka kusikia mawili matatu kutoka kwa watu ambao wamemfikisha hapa mikononi mwa polisi. Karibu, baki na Kibenge TV.
Nzuri mtangazaji.
Unaweza kujitambulisha kwa watazamaji?
Ni Maître Chako Chango Bonane, président wa jeunesse ville ya Uvira.
Tumeona mnamleta binti hapa ambaye inasemekana ameiba. Unaweza ukakamilisha hilo swala?
Ndilo, haiko tu mimi kukamilisha, lakini maswali ambayo ameulizwa mbele ya wakubwa imekamilisha ile ya kwamba amekamatiwa leo mu avenue Ujuzi kwa antenne Tigo mu quartier ya Mulongwe, commune ya Mulongwe, quartier Kakombe pardon, commune ya Mulongwe. Alikuwa akitaka kuenlever mtoto anaitwa Angelani Biaombe, na mama yake ya ule mtoto tayari ameshafika hapa kwenye polisi na amekamatwa kule. Nikaambia vijana wenye kufanya doria usiku na mchana ambao ni wazalendo wamlete hapa kwenye polisi kwa tumkabidhi mikononi mwa wakubwa wamuone na wamuoji. Na wakati tumefika mbele ya wakubwa wamemuuliza maswali mengi, akahakikisha kama ni kweli alikuwa anaenda kuenlever mtoto na haiko kitendo chake cha kwanza ama cha pili. Na pia tumepata ushuhuda wakati tulikuwa tunakuja, tumesimama ku quartier ya avenue ya nani, avenue ya Blue Cat, tukapata ushuhuda tu wawili pale. Chef d'avenue wa avenue ya Cinq Chantier amehakikisha kwamba ule dada ni siku nyingi iko anaiba mu quartier ya Kakombe.
Na hakuweza kueleza ni nani anayemtuma kuiba watoto au ni kwa nini anafanya vitendo kama hivyo?
Mpaka sasa hakueleza kitu, hakueleza kitu na kwa nini anafanya kitendo, lakini amesema kwamba ni kama vile hewa imemfikia. Na wakati alikuwa akiulizwa, kuna SMS imeingia kwenye simu yake. SMS inasema kwamba mimi niko kwenye maombi wakiniombea. Inamaanisha kwamba kuna kaekipe ambapo wanatumika pamoja. Iko sasa ni karezo ka watu fulani, kwa sababu SMS kiingia mtelefoni ya mtu aseni kwenye maombi bananiombea, inamaanisha kwamba kuna mwenzake ambaye ni mgonjwa ambaye anaombewa kwa matatizo ambayo pika anaijua, na kuna wengine na kuna yeye ambaye ametumiwa kwenye kazi. Nikwambie mtangazaji kwamba hakieleweki kuona mtu mwenye anaishi, huyu dada jina yake Esperance Takobajira, anaishi mkartie Kimanga, mu Avenue des Pionniers, anajikutaje kule yulu kwenye antene ya Tigo masaa moja na nusu, huku akitaka kuita kale katoto juu akauzie ndazi. Hiyo ndio hali ya leo asubuhi na ambayo tumeshafanya kama vile wazalendo wa vile ya Uvira.
Nakushukuru sana bwana Chako Changu.
Asante sana mtangazaji, na nafikiria kwamba haikuwa hadisi, umeshaona ule dada amepelekwa fie mzuri ambaye hawezi kumwazia. Asante.
Njo yote.
Espenda kubajira na
Ndakobanjira. Hii yangu njo tuanza niita Charlie. Eh, njo batu bamingi banajua ile yangu.
Lakini kukosa mtenda nipitisha kunani? Haiko mzuri.
Eh, papa njo.
Hapa ni kupolisi, usiwezi ni kubaraia. Sisi ni polisi. Unaweza tu kubaraia. Basi vile ndio utakuwa naangalia sasa tunaanza kukuoja.
Acha vile kala tu hivi.
Ile majeso uko nafanya ujifiche, maana yake inamaanisha uko bandi. Watu wanaweza itika pale pale. Kama huko mtu mbaya, utaikala utakuwa wazi.
Yesu sasa.
Acha kwanza mimi ndio niko nauliza. Unataka nini? Mlitaka nini?
Mheshimiwa, sisi ni watangazaji kutoka Kivu FM. Tulikuwa nafuatilia kaya ya huyu binti baada ya kusemekana kwamba aliiba mtoto. Sasa tutaka kufuatilia mpaka huko tujue inaendeleaje. Tungeomba ujitambulishe kwa watazamaji wanaokuangalia na watu wanaokufuata sasa hivi.
Mimi ni polisi mwenye kuhusika na chumba cha usalama na upelelezi na uchunguzi. Kwa upande wangu naweza sema kama mumekuja mbele wakati. Siwezi hakikisha kama ameiba watoto au ni mwizi au sio mwizi wa watoto. Sababu ya nini? Nataka kwanza nimsikilize mama yule yuko pembeni yangu, nimsikilize kwanza. Baada ya hapo ndio nitamsikiliza huyo dada. Tujui kipi kenye kuwa kweli na kenye sikuwa kweli. Sababu kusema eti ni mwizi wa watoto na bado sijamuoji, sijakuwa na ushahidi kamilifu, sio kweli. Ningewaombeni musubiri baadaye ndio murudi, naweza nikawapa ripoti au habari zenye kuwa kamilifu kuhusu sababu hii ni kesi, nijue kama ni kweli kama sio kweli.
Je me nomme commissaire supérieur Samalanda Yaya Jean-Pierre. Je suis le commandant second en charge de police administrative ici à Uvira. Voilà ce que moi j'assume comme fonction. Bon, c'est pas vrai, c'est faux, mais la fille avait volé. Moi, je vois qu'elle est voleuse de longue date. C'est une récidiviste. Parce que beaucoup de gens la connaissent. La fille est allée voler là-bas au quartier Kibondwe. C'est là où on l'a attrapée. Il voulait entrer dans la parcelle d'un individu, mais était vite appréhendé par un enfant qui était aux douches. En sortant, elle a trouvé une fille dans leur maison. À ce moment-là, on a créé aux voleuses. C'est comme ça qu'on a commencé à tabasser la fille, à tel point qu'on voulait les faire brûler. Mais il a eu la vie chaude par les jeunes gens du quartier. On a fait fuir jusqu'ici à la police, accompagné de maître, enfin, président des jeunes, maître Tchang Tchang. Ils sont arrivés ici ensemble, à trois motos. Voilà, mais selon les informations, c'est une fille qui habite sur l'avenue Pionnier, quartier Kimanga ici. Voilà, regarde un peu la distance que la fille a quittée chez elle pour aller voler à Kibondwe là-bas. Selon le oui dire que la fille, ce n'est pas la première fois de faire son forfait. Elle est habituée à ça. Voilà. Elle répond au nom de Charlène, 17 ans évolué plutôt. Voilà.
Donc, d'après toi, tu ne crois pas qu'elle est voleuse?
Elle est voleuse parce qu'il y a des indices.
Mais tu ne crois pas qu'elle a volé cet enfant?
Non, non, c'est pas pour voler les enfants, non, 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 non. Qu'il appelle les enfants, non, non. Elle vole des choses d'autrui, pas l'enfant. Loin de là. Parce qu'il y a aussi un témoin ici, on l'a déjà attrapé à trois reprises. C'est-à-dire que voler, c'est une pute. Elle sait comment voler les hommes dans les boîtes de nuit, dans les hôtels. Même chez nous ici, c'est la première fois qu'on l'arrête pour ce même cas-là. Donc, elle est habituée à ça. Regarde un enfant qui n'étudie pas à 17 ans et demi, elle va quitter Kimanga pour se retrouver où ça, à Kibondwe, pour aller voler là-bas. C'est inconcevable. Mais pas vol d'enfant, non, non. Vol d'enfant, non. C'était pas ça.
Quels sont vos commentaires à propos des gens qui volent les enfants?
Ah! Enlever les enfants, voler les enfants, vraiment, c'est anormal. Vous avez suivi, il y a cela 2 ans passés, comment est-ce que les enfants ont été comment pourchassés par les vols d'enfants? C'est pitoyable, il y avait eu des morts. Qui peut encourager ça? Qui peut encourager qu'on vole son enfant qui est parti à l'école? Surtout les enfants d'école, premier degré, deuxième degré, école de maternelle. On les récupère comme ça. Non. Ce sont des gens à punir sévèrement. Ils doivent subir la rigueur de la loi. Voilà.
Tu crois que cette fille aura la justice?
Oui, si, parce que lorsque la fille est arrivée, 30 minutes après, nous avons vu la dame là, la propriétaire de la maison. N'est-ce pas? Elle était venue ici, elle a suivi. Du coup, c'est elle qui va tout dire ce qui s'est passé là-bas. Voilà. Mais d'autres cas, on connaît d'autres cas, ce sont des cas là passés. Mais ce qu'on va atteler maintenant, c'est des cas récemment. Parce qu'on l'a récupéré en flagrante. Voilà.
Bon, je vous remercie pour votre coopération.
C'est moi qui vous remercie de m'avoir posé plusieurs questions concernant des bruits que vous avez suivis à la cité, qu'on a arrêté une fille qui voulait enlever les enfants. C'est à moi maintenant de vous éclaircir. C'est ça notre religion. On cherche la vérité, rien que la vérité. Là, c'est tout la vérité. C'est ça, on jaillit ça.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.